Na zifuatazo ni ishara zinazoambatana moja kwa moja na elimu ya giza. Endapo ukiziona ishara hizi, basi amini ya kwamba mtu huyo ana majini ndani ya mwili wake, majini ambayo amekuwa akiishi nayo kila siku, majini ambayo kwa namna moja ama nyingine huenda yakawa yanamsaidia sana katika maisha yake. Lakini katika majini hayo yapo majini mabaya na majini mazuri. Majini mazuri yatamuongoza mtu huyo mpaka kufanikiwa katika maisha yake, lakini majini mabaya ni majini ambayo yataweza kumdhuru mtu huyo na kumsababishia matatizo chungu mzima, mikosi pamoja na mabalaa katika maisha yake. Na zifuatazo ni ishara 7 za mtu mwenye majini ndani ya mwili wake. Namba 1, kutokea mara kwa mara kwa matatizo ya kiafya ambayo hayana sababu za kawaida. Huenda kwa namna moja ama nyingine mtu amekuwa akisumbuliwa mara kwa mara na maradhi, na anapokuwa anakwenda hospitalini wanamwambia ya kwamba hauna kitu chochote kile, hakuna ugonjwa unaokusumbua, bali ni matokeo ambayo yametokea katika mwili wako. Utakapoona mtu wa aina hiyo, basi amini ya kwamba hiyo ni ishara mojawapo ya mtu huyo kuwa na majini ndani ya mwili wake. Namba 2, kuwa na mabadiliko ya tabia au miemko ya mara kwa mara bila sababu za msingi. Huenda mtu amekuwa akibadilika tabia yake, ghafla anakuwa na hasira, mara ghafla anakuwa ni mtu anayependelea sana kucheka hovyo. Utakapomwona mtu amekuwa na mabadiliko hayo ya tabia au muemko wa aina hiyo mara kwa mara, basi amini ya kwamba mtu huyo atakuwa na majini ndani ya mwili wake. Namba 3, kuwa na hisia za uoga au wasiwasi bila sababu za msingi. Watu wengi wanaosumbuliwa na majini au wale watu wanaoishi na majini ndani ya miili yao, mara zote utawaona wakiwa na hisia za uoga au wasiwasi bila sababu za msingi. Kitakapoanguka kitu tu ndani ya nyumba, iwe ni glasi au sufuria, basi mtu huyo atakuwa na uoga wa hali ya juu, wasiwasi utatanda ndani ya moyo wake, hata pale itakapopigwa hodi tu katika mlango wake. Utakapomwona mtu wa aina hiyo, basi amini ya kwamba mtu huyo ni mtu mwenye majini ndani ya mwili wake. Yapo mambo mengi yatakayokushangaza. Namba 4, kusikia sauti za ajabu au kuona vitu visivyoonekana na wengine kwa macho ya kawaida. Ni dhahiri wazi ya kwamba watu wa aina hii wapo wengi sana, wale watu wenye uwezo wa kuyaona mambo ambayo watu wengine hawayaoni kwa macho ya kawaida. Ni dhahiri wazi ya kwamba utakapokutana na mtu wa aina hiyo, basi amini ya kwamba mtu huyo ni mtu mwenye majini ndani ya mwili wake, lakini utashindwa kujua majini aliyonayo ni mazuri au mabaya. Namba 5, kukumbwa na usingizi mzito au matatizo ya kulala usiku. Wapo watu wanaokumbwa na usingizi mzito sana, wanapolala hata waamshe vipi hawawezi kuamka kwa haraka. Lakini wapo wengine wenye matatizo ya kuupata usingizi hasa nyakati za usiku. Utakapokutana na mtu wa aina hiyo, basi amini ya kwamba mtu huyo ni mmoja kati ya mtu mwenye ishara za kuwa na majini ndani ya mwili wake. Watu wamekuwa wakishindwa kuupata usingizi nyakati za usiku, lakini wapo wengine wamekuwa wakiupata usingizi basi watalala kama vile wamekufa. Utapiga makelele lakini wapi, hatoamka mpaka utumie nguvu ya ziada. Namba 6, kutokuwa na furaha au hamu ya kufanya shughuli za kawaida. Wapo watu ambao huwa hawapendelei kufanya kazi, hasa wanapokuwa na jambo kama hili ndani ya maisha yao. Ishara ya mtu mwenye majini ndani ya mwili wake huwa anajikuta hana furaha, lakini hana hamu ya kufanya hata kazi au shughuli ndogo ndogo. Utakapokutana na mtu wa aina hiyo, basi amini ya kwamba mtu huyo ni mtu mwenye majini ndani ya mwili wake. Majini yanamfanya mtu huyo kuwa na uvivu, kwa sababu kuna muda majini huwa yanampatia majukumu mtu huyo, na ndiyo maana huenda akajikuta na uvivu katika mwili wake na kushindwa kufanya shughuli za kawaida tu. Yapo mambo mengi yatakayokushangaza. Namba 7, Kuwa na mawazo ya kichawi au ya kishetani mara kwa mara. Huenda mtu uliyekuwepo naye karibu mara zote amekuwa akikueleza juu ya jambo la kumtendea mtu ubaya kwa kutumia njia yoyote ya kishirikina, au muda wote anaonekana akiwaza sana kufanyiwa uchawi. Basi ukikutana na mtu wa aina hiyo, amini ya kwamba mtu huyo anakuonyesha ishara namba 7, ishara ya mtu mwenye majini ndani ya mwili wake ya kuwa na mawazo ya kichawi au mawazo ya kishetani mara kwa mara. Yapo mambo mengi yatakayokushangaza, na watu wa aina hii wapo wengi sana katika jamii tunazoishi. Endapo ukikutana na ishara hizi kwa mtu yoyote yule, basi amini ya kwamba ishara hizi 7 ni ishara za mtu mwenye majini ndani ya mwili wake, na ishara hizi 7 zinaambatana moja kwa moja na elimu ya giza itakayokupa wewe mwangaza wa kufahamu mtu mwenye majini ndani ya mwili wake anakuwa na ishara zipi. Yapo mambo mengi unayohitajika kuyafahamu zaidi, lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Bongo Swahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za Bongo Swahili. Enjoy.